Sijui kama umewahi sikia kwamba nyoka mkubwa akiweza kukushika atakuvunja mara saba. Hii story umesikia kutoka kwa watu wengi sana. Wakati umekutana na nyoka mkubwa, jaribu uchukue kijiti uweze kuwa nayo ili nyoka akikuzunguka na kukufinya, akikufinya once unavunja hiyo kijiti mara saba, kwa sababu nyoka ikikushika wange inavunja the bones, ihakikishe kwamba hauna nguvu. After that ndio inaweza ikaweza kukuswallow. Okay, so today let us speak about snakes. Okay, so kuna nyoka aina nyingi ambazo tumeshaongelea, tumesha ambiwa wala kusikia story zao tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna hii nyoka ambayo inaitwa Omier. Sijui kama unajua Omier is one of the snake ambayo ilitrend sana Kenya enzi zile za nyuma. Kama kungekuwa na TikTok ama kungekuwa na YouTube ina trend hiyo wakati kila mtu angekuwa na smartphone, I'm sure ingekuwa one of the trending stories kwa time ya saa hii. Na Omier ni nyoka mkubwa ambaye alikuwa anapatikana kule Nyakach. Nyoka ambaye alikuwa na uwezo ya kumeza like mbuzi mnono, okay? Ama kondoo mnono. Can you imagine that kind of a snake? So ilikuwa imekaa domesticated na watu wa Nyakach, na walikuwa wanaamini kwamba huyo nyoka ndiye analeta mvua, huyo nyoka ndiye analeta blessings na baraka to the entire village of Nyakach, okay? Now hiyo nyoka akaweza kufugwa kwa muda mrefu, na wakati fulani huyo nyoka aliundergo some difficult time baada ya moto kuichoma. Okay? Nyoka ikachoma na moto na ikachukuliwa na ndege. Can you imagine? Ikachukuliwa kupelekwa to the safety grounds na wazungu. Now nyoka huyo alikuwa ameshangaza watu because how comes people walikuwa wana believe kwamba nyoka ndiye analeta mvua, hawakuwa wana believe kwamba God ndiye analeta mvua ama blessing. Now hiyo ni one of the biggest snakes ambayo tumeweza kuexperience hapa Kenya, and there are many many snakes ambazo zimepatikana kule Siaya County, zimepatikana Kisumu, zimepatikana wapi in different parts of Kenya. We have different snakes ambazo zimeshangaza watu sana, but kuna this one big snake ambayo watu wengi hata wamesahau kuiongelea, and this snake is the devil. Shetani ni nyoka mkubwa sana ambaye uwanga anaweka seeds yake, anapanda seeds kwa mind yetu, na hiyo seed inaanza kutuongelesha kuhusu God, inakuwekea question mark kuhusu Mungu na gap inaanza kupatikana kwako between wewe na Mungu. Shetani ameweza kupanda mbegu yake kwa akili ya watu wengi sana, na unaanza kujiuliza maswali kwamba kweli Mungu hivi anatupenda ama Mwenyezi Mungu anatuchezea game gani? Kama Mungu anatupenda mbona asituache tupati? Kama Mungu anatupenda mbona asituache tufanye venye tuna... Na kama Mungu anatupenda mbona asituache tufanye kila kitu ambayo mind yetu inataka? So hiyo ni shetani anakujanga, anaweza kupanda seeds zake ndani yetu. The same Satan alikuja na akaweza kupanda hiyo seed kwa mind ya Eve wakati walikuwa wameachwa kwa the Garden of Eden. Eve akakutana na shetani. So shetani alikuwa ananyemelea. Can you imagine? Eve hakuenda kutafuta shetani, bali shetani alikuwa ananyemelea akiwachunguza mdogo mdogo, na akaenda akaanza kuongelesha Eve, akamwambia Mungu hataki mkule hiyo matunda, from the book of Genesis chapter 3. Mungu hataki mkule hiyo matunda kwa sababu anajua mkikula hiyo matunda mtamfanana, mtakuwa na uwezo kama yeye, mtafikiria kama yeye. So aka poison mind ya Eve. So Eve akaanza kufikiria kula hiyo matunda kwa sababu ni mind ambayo shetani aliweka ndani yake. So shetani anakujanga, huyu nyoka mkubwa anaweka mind kwa akili yetu kwamba tunaweza tu tukakula, tunaweza tu tukafanya anything, kwamba Biblia imetuweka tu tuwe jela. Biblia haitaki tu tufanye vitu ambazo tunapenda, haitaki tu enjoy life. Hiyo ni mbegu ambayo shetani ashapanda ndani ya akili yetu. Kwa kila mtu huyu shetani ameweza kuanza kutawala. So right now as we speak, many of the people wanaweza ingia kwa entertainment platform, wakae kwa entertainment platform for a very long time because shetani inamuongelesha tu, wewe fanya. Kwani ukiingia na kuanza kuwatch pornography kuna shida gani? Kwani ukiingia na kuanza kufanya vitu unataka huku online bila kuomba for a very long time, si choice ni yako, time ni yako. Hivyo ndio shetani anaweza kutuongelesha. Kila mtu mind yake shetani anamuongelesha, na huyo shetani uwanga ananyemelea, anasema leo nitampata ama leo nitawapata. So let us try as much as possible kujaribu kuavoid shetani, kwa sababu ama mentality ya shetani, kwa sababu kuwatch Diamond Platnumz sio mbaya, kuwatch Harmonize sio mbaya, kuwatch wasanii wa secular sio mbaya, lakini kama hatutakuwa prayerful, hao wasanii watatulead kuenda kuworship other gods, watatulead kufanya mambo ambayo itakuwa ni sio ya Mungu, because we know not every sound leads us to worshiping God. Not every voice leads us to worship God. Now when we begin kuweka secular artists ama secular music more kwa mind yetu na body yetu, body yetu inakuwa more secular than gospel. Now when we begin, movies una watch nyingi ni za secular. You don't watch biblical movies or clips na kadhalika, tuna watch secular ones. We don't listen to gospel music but secular movies.
Mara moja mbili tatu kuwatch sio mbaya, but not every time. Usiku you are watching pornography, mchana you are watching secular movies, you are listening to secular songs, and hapo ndio shetani anapata nafasi ya kuweza kukutenga na Mungu, na after amekutenga na Mungu, hapo ndio shetani wanga anakupata nao, because uwanga venye nimesema tukianza kwamba nyoka mkubwa akikupata uwanga anakushika na anakucoil, anacoil ndani yako, nje yako hivi, alafu anaanza kukuvunja. Can you imagine? Anakuvunja mara ngapi? Mara saba. Ya kwanza tap, anakuvunja, faith yako inaanza kutoka kwa Mungu. Ya pili tap, unaanza kuwa weak hata kwa maombi. Ya tatu tap, anakuvunja pole pole, mambo ya Mungu zinaanza kuvunjika ndani yako, unajipata all of a sudden wewe boy ambao ulijua God, wewe boy ambao ulikuwa unaishi praise and worship, saa hii you are no longer in church, saa hii au serve, saa hii uko klabu. Inaanzanga aje? Ni one step at a time. Shetani wanga anakuvunja kama huyo nyoka, pole pole anavunja kidogo, pole pole anavunja kidogo, pole pole anavunja kidogo, mpaka anafikia point ambayo amekutenganisha na Mungu. Alikuja pole pole akahakikisha Adam na Eve wameweza kutenganishwa na Mungu. Okay? Kwa sababu shetani uwanga anaonea binadamu wivu. Anashindwa kwa nini Mungu amependa watu sana. So anakuja na mentality. Anakuambia kwamba Mungu hakupendi. Hata unaanza kujiuliza issues ambazo uko nazo, mashida ambazo uko nazo, wenyewe unasema yenyewe Mungu anipendi. Mind yako inaanza kuzunguka. So unaanza kusema ni heri nifanye venye nataka, na hiyo ndio world order inataka. Kwamba kila mtu awe na freedom. Ukitaka kuoa mwanamke mwenzako ati muoe tu, ukitaka kuoa mume mwenzako ni umuoe tu, ukitaka kupost pornography ni ufanye. Ukitaka, naona kwa social media most of the people wako proud wakisema wao career yao ni ku act pornography. Ati mimi naenda ku act pornography bora nimelipwa. So hata hapa Kenya naonanga most of the youths wameingia kwa hizi mambo, wanaji expose naked because kuna mentality shetani amekuwekea, wana expose their nudity, kitu ambayo Mungu aliweka akasema iwe ya siri, wewe unataka kuiexpose to everybody to see it. So shetani wanga anakuja anataka kila mtu afanye chenye itamkera Mungu. Alikuja akakisha Adam na Eve wamefanya kitu ambayo ilikuwa inakasirisha Mungu. Nao shetani atakuja atakwambia ni nini unaenda kanisa kufanya nini? Watch mahubiri online, kuna mahubiri online. Okay, usiende kanisani. Let me assure you, kuna maombi zenye itakuhitaji usaidiwe, peke yako hautaweza. Now believe me today that the devil is there, is working, and he is trying to talk to you, to manipulate what you know about God, to change what you know about God. Na tusipochunga, very soon tutajipata tuna bow down to the devil but not God. So today in everything we do, let us assure that we remember God.
Venye tunaambia from the book of James chapter 4 verse 7 kwamba submit to God and resist the devil and the devil will flee from you. Sa to submit kwa Mwenyezi Mungu, tumfanyie Mwenyezi Mungu kazi na tukumkubali Mungu, shetani atatutoroka. That's according to the Bible. Now shetani amekuja, yuko around us, ana whisper kwa masikio yetu. So kwa kila kitu ambacho tunafanya, tuhakikishe tumempea Mungu nafasi, because tukipea Mungu nafasi, nafasi haitakuwepo ya shetani. So tujisubmit kwenda kwa Mungu, tufanyie Mungu kazi, Mungu atasimama na sisi, hatuta fail. Shetani ako hapo kuhakikisha venye Adam na Eve walifail, pia sisi tu fail. So any kind of attack ambayo shetani anaweza tu attack kisiri, mbegu yote ambayo atajaribu kupanda kwetu, Mwenyezi Mungu atusaidie kuweza kumjua na kumtambua mapema ili tuweze kumshinda.